Wanapotifuana kwa nyimbo zao za Kiswahili, basi makucha makali yanamtoka msanii Harmonize kwa nyimbo za Kiingereza. Kwa sasa anafocus sana kuenda international, na kwa sasa anapiga collaboration kubwa kubwa na wasanii tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba juzi kati alianza kuimba nyimbo za kimapenzi za Kiingereza kama Single Again, ambayo imepata mapokezi makubwa si East Africa bali dunia nzima kiujumla, wakiwemo wa Nigeria na wasanii wakubwa wakubwa kuipa 100%. So msanii Harmonize haja focus sana na kuimba kwa nyimbo za Kiswahili kwa sasa. Tangu Single Again anakuja na nyimbo tofauti tofauti za Kiingereza. Tunafahamu kwamba alipiga na Miss Bantu. Miss Bantu ni nyimbo ambayo alipiga na Diana, Spicediana, huu ni Mjamaika, na ni ngoma ambayo ilikuwa imepata attention kubwa kwa sababu ni ngoma ambayo pia Harmonize alikuwa ameingia na flow ya Kiingereza. So ilitoka miezi mingi nyuma, na kwa sasa Harmonize ameachia video. Video yenyewe ni kali sana, video yenyewe ni kubwa. So video imedirectiwa na Sik. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa anashirikiana na Sik ya kuuza kazi zao na kupromote kazi zake. Sasa wameandaa video hiyo na video ni quality babu kubwa sana. Ngoma yenyewe imefanywa na B-Boy Beat na ni ngoma ya kwenda shule, na kwa sasa Harmonize ana focus sana kwenda international. Tunafahamu kwamba wasanii wakubwa wakubwa wa Nigeria wanapata platform kubwa kubwa nje ya Afrika, na ni kwa bidii ambao wanaionyesha kwa kazi zao. Kwa sasa Harmonize anashika international market na anataka kwenda international, na yeye nyimbo zake ziache kusikizwa kibongobongo na East Africa, bali zivuke mipaka na asikizwe mbali na mbali zaidi. Una yapi ya kusema kama unapenda kumwona Harmonize akiingia na flow za Kiswahili kama ngoma yake ambayo alipiga na Marioo, ama pia vile vile unapenda kumwona Harmonize akiingia na flow ya Kiingereza? Tupe comment ya kwako hapo chini, na kikubwa ni usubscribe katika channel yetu pendwa ya The Wave. Mimi ni wako Malvin, asante kwa kunipa masikio. Mwenyezi Mungu akubariki.
Guys, make some noise.